Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuadhimishwa kwa siku ya wapendanao, hali ya maandalizi inaonekana katika maeneo mbalimbali. Wengine wameanza kununua zawadi, huku wengine wakipanga matembezi na chakula cha pamoja. Tulifika mitaani kuzungumza na wananchi kuhusu mipango yao na mtazamo wao kuhusu siku hii.
Majina yangu ni Samuel Mutua. Huu msimu wa Valentines, vile mi kitu ya kwanza hii mwezi tumeingia ni ile mwezi ya I thought unanipenda. So mimi hiyo mambo ya mapenzi sikuangi sana. Mpenzi wangu ni mambo na mpira. I better choose football over love. So mi maandalizi yangu kama hiyo siku timu yangu itakuwa inacheza, naenda kuonyesha upendo wenye niko nao kwa timu yangu. Yeah. Maoni yangu kuhusu msimu wa Valentines, hiyo ni ile siku yenye kama uko na mtu unampenda unafaa umuonyeshe, umprove vile unampenda, maybe mwende mahali mjibambe pamoja. Na sasa huu msimu wa Valentines kulingana na mimi ni both pesa na both kuonyeshana vile unapenda mtu. Utatumia hiyo pesa kuonyesha vile unapenda mtu, na bado kama hii pesa haiko, kuna njia zingine mnaweza jionyeshana unapenda mtu. Sio lazima iwe tu ni pesa ndo inatumika kwa Valentines. Kuna mambo ingine mnaweza fanya, unaweza mwambia tu maneno ina prove unampenda.
Kadri tarehe 14 Februari inavyokaribia, maoni yanatofautiana, lakini shauku ya kusherehekea mapenzi bado inaonekana wazi miongoni mwa wengine.
Naitwa Shanti Wangari. For now, mi naweza sema sina maandalizi yoyote sababu sina mtu juu Valentine is about relationship and showing love. For me naweza sema ni kushow love to people ama watu wenye uko in love na wao. Kwangu nitasema ni both sababu huwezi show love kama huna pesa. So ni kutumia pesa na kuonyesha mapenzi.
Huku Februari 14 ikikaribia, maoni ya wananchi yanatuonyesha mitazamo tofauti kuhusu mapenzi. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Francis Ndichu.